Lakini palipo na rushwa hakutakuwa na maendeleo. Sasa ni eneo muhimu sana kwetu sote, na ninachoweza kusema na kuomba ni kwamba vita hii haiwezi kuachiwa TAKUKURU peke yake, ama Mheshimiwa Rais ambaye anatuongoza katika mapambano haya, ni kwetu sisi sote wa Tanzania, na hususan eneo hili la sekta binafsi ambalo tumeambiwa asilimia 97 ya Watanzania wanahusika na sekta hii. Kwa hiyo kila mmoja popote alipo, ili tuweze kufanikiwa, na kama tuna dhati ya kweli kutoka moyoni, manake hapa tunaweza kuzungumza, lakini ile dhati ya moyoni ikakosekana. Sasa kama tunataka kufanikiwa kwenye mambo yote haya tunayozungumza hapa mbele ya Mheshimiwa Rais, ni lazima wote tushiriki kwa dhati kabisa. Mheshimiwa Rais, TAKUKURU moja ya kazi tunazozifanya ni kufanya tafiti. Tunaelimisha, tunapambana, tunakamata, tunafikisha mahakamani, lakini tunafanya tafiti. Ndugu zangu wa sekta binafsi, tafiti zinatuonyesha kwamba miongoni mwetu hususan wafanya biashara tunashirikiana na watumishi wa umma wasio waadilifu katika kukwepa kodi kwa kiwango kikubwa. Tunadai tunasafirisha bidhaa kwa mfano kutoka bandarini kupeleka nchi jirani. Zile bidhaa hazifiki kule, zinafika kwenye mipaka yetu na zinarudi hapa ndani. Maana yake kuna mapato makubwa sana ya serikali hapa yamekosekana. Maana yake tunawanyima fursa wa Tanzania maskini kupata huduma muhimu ambazo serikali inahitaji kuwapa kama afya, shuleni na kadhalika. Kwa hiyo angalia tulivyo na nafasi kubwa ambayo pengine Mwenyezi Mungu amekupa kwa bahati. Unachokifanya sasa hivi pengine utakuja kushindwa kujibu mbele ya haki. Mheshimiwa Rais, nigusie kidogo eneo jingine ambalo mchangiaji mmoja alizungumzia la pembejeo. Wale mawakala waliokuwa wanahusika kutawanya pembejeo kule kwa wakulima. Ni kweli jambo hili tunahusika nalo. Lilianza kushughulikiwa Wizara ya Fedha, wakaona kuna dalili, kuna matatizo, wakalifikisha TAKUKURU na sisi tukaanza kulifuatilia. Ni kazi kubwa mno Mheshimiwa Rais, kwa sababu inatufikisha mpaka kwenye vijiji kule ndani kabisa ambako kuna wakulima ambao ndio waliodaiwa kupelekewa zile pembejeo. Changamoto kubwa tunayoipata, wakulima wengine msimu wa kulima kwa mfano mpunga, wanatoka maeneo mbalimbali ya Tanzania wanakwenda kwa mfano Mbeya, msimu ukiisha wanaondoka. Tumekuwa na changamoto kubwa sana ya kupata ushahidi. Hata hivyo, ni mambo ya kusikitisha kwamba miongoni mwa mawakala wameweza kutoa taarifa za uongo, na hadi sasa tunavyozungumza takriban bilioni 25 na zaidi zinaonekana kuwa ni hewa. Bilioni 25 na zaidi. Sasa ukizifikiria hizi fedha ungefanyia kitu cha maendeleo kwa jamii, zingefanya kitu gani? Kwa hiyo tuna changamoto hiyo kubwa. Sasa hivi tunakamilisha majalada mbalimbali kwenye maeneo yote nchini yaliyopelekewa hizi pembejeo kwa ajili ya hatua za kisheria kwa wale ambao watabainika. Mheshimiwa Rais, nimalizie haya maelekezo.
Kuhusiana na TRA na kule Morogoro kwamba ninakuwa mara moja taanza kuyafanyia kazi. Asante sana.
Haya, asante. Kuna mmoja amenyosha sana hapa haya, wewe una suti nyeusi. Huyo karibu na kamera hapa. Dakika moja.
Asante Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Enea Mrutu, natokea Mwanga, lakini mimi ni katibu mkuu wa wamiliki wa mabasi Tanzania. Awali ya yote nikushukuru, lakini tayari tumeshaleta andiko letu hapa. Mheshimiwa Rais, swala la kutosafiri masaa 24 limekuwa ni mwiba.
Wasioendeleza mashamba makubwa mko.